Upasuaji wa maiti ya bwenyenye Tob Cohen haukufanyika hii leo kama ilivyotarajiwa na zoezi hilo sasa litafanyika hapo kesho. Hii ni baada ya wakili wa mkewe marehemu Sarah Wairimu, ambaye ni mshukiwa mkuu wa mauaji, kutaka mteja wake kuwepo kutambua mwili wa Cohen. Kadzo Gunga ana kina cha taarifa hiyo.
Familia ya mwenda zake Tob Cohen ikiwakilishwa na dadake Gabrielle Stratten na mumewe Roy Stratten wakionekana kuvunjika moyo kufuatia uamuzi ambao kwao hawakutarajia.
Something I said, or rather mentioned to the DCI at the alleged crime scene, and they happen not to be very happy with that, and they have requested that I should not continue representing the government or the DCI in this case.
Uamuzi ulioafikiwa baada ya mawakili wa Sarah Wairimu na upande wa Tob Cohen, wapasuaji wa maiti pamoja na familia kuamua kwamba ni sharti serikali itoe mpasuaji mwingine wa maiti. Hivyo basi upasuaji huo kuahirishwa hadi kesho asubuhi chini ya usukani wa mpasuaji mkuu Johansen Oduor.
This does not change the scenario. This does not change the result. This does not change the investigation going on. It shall go on. Only that we cannot discuss what else can be the results of the postmortem and all that.
Na upande wa wakili wa Wairimu Philip Murgor akipendekeza mteja wake kuruhusiwa kuutambua mwili wa mumewe, hivyo basi kupewa fursa ya kupata kibali cha mahakama. Hata hivyo, wakili wa familia Cliff Ombeta anasema ni sharti upasuaji ufanyike hapo kesho ili kuheshimu mila za Wayahudi aliyokuwa akiabudu Cohen kwa mwili kustiriwa chini ya saa 36.
I don't know whether she can call herself a victim, but then again, if she wants to identify the body, let her come and identify the body so that it does not bring any other technical issues at a later stage. So let her identify if she can be able to make it. But tomorrow 9:30, because of the family problem, the family needs to have this body buried. They need to travel back. They are living in the hotel. It's getting expensive, paying for these expenses for the x-ray and the CT scan and all that. They need to have a closure.
Upasuaji huo unalenga kuweka bayana ya ni lini haswa alifariki na sababu halisi ya kifo chake kabla ya mwili wake kupatikana Ijumaa iliyopita kwenye tangi la ardhini nyumbani kwake Kitisuru. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.